Kumekuwa na taarifa ambayo imeweza kuwashtua umma mwingi sana kwa wale ambao walikuwa ni moja ya fan base kubwa sana ya Eric Omondi. Eric Omondi bwana ni mchekeshaji kutokea 254 Kenya, lakini kumekuwa na story ambayo imeanzia TikTok na of course ni moja ya mwanaharakati ambaye anamiliki peji yake ya TikTok, ndo huyu bwana amezua taharuki, yani tena amezua taharuki Kenya, lakini pia hata kwa wale wa Tanzania ambao walikuwa wanamkubali Eric Omondi. Of course hata mastaa wengi sana wameweza kushtuka baada ya taarifa ambayo ilikuwa ikitengenezwa kumbe kwenye mtandao wa TikTok kuonekana Eric Omondi ameweza kufariki dunia. Of course ni taarifa ambayo watu wengi walianza kuipokea kana kwamba imekuwa ni kweli, na sio mara ya kwanza watu wengi wamekuwa wakizusha vifo vya wasanii katika mitandao ya TikTok. Ilishawahi kuzuka kwa kipindi cha kati hapa kuhusiana na Clam Vevo, ni mchekeshaji kutokea hapa Tanzania, naye pia alizushiwa kifo kwamba Clam ameweza kufariki, lakini kumbe ilikuwa tu ni statement ambayo ilitengenezwa na watu wakaandaliwa kwa lengo tu la kukuza peji zao. Lakini kwa this time pia wameamua kuruka na msanii tena, nahisi anayemiliki peji ile ni kutoka Kenya bwana, akaamua kuruka na mchekeshaji mwingine, yani alikuwa na Clam lakini sasa hivi ameweza kuruka na Eric Omondi. Sasa kama unavyojua mtu akiwa anamiliki peji kubwa, yani hata kama akizusha jambo fulani, manake inakuwa ni rahisi sana kwa watu kuweza kuipata na kuichukulia serious, na ni jambo ambalo bila shaka watu wengi sana wameweza kukerekwa. Tena mashabiki wengi sana jambo hili wameweza kuona kabisa kama ni peji ambayo ya kui-unfollow, yani sio peji ya kuweza kuifollow kwenye mtandao wa TikTok, bali ni peji ambayo inabidi mtu utoke kabisa. Yani kama uliweza kumfollow basi inabidi uweze kumunfollow. Sema nini? Kama kawaida, tukutane kwenye comment, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kwa kupitia channel pendwa ya Hatuboi Media.